Barabara hii haijajengwa, mama anajenga, hawasemi hii ni kampeni. Ila sisi tukipata fursa kama hii ya mama kutusaidia kama tasnia, na hapa mama hasaidii mtu, mama anasaidia industry, watu wataona hii ni kampeni. Hao ni wenda wazimu tu, ni wenda wazimu tu ambao wanatakiwa kuelimishwa. Wasipoelimika wapuuzwe. Lakini hili sio jambo la kampeni, na ni vile tu siwezi kutaja, lakini hata pale kwenye uliotuona meza kuu tuna itikadi tofauti tofauti, kila mtu ana chama chake pale, sio watu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hili jambo halilengi watu wa Chama cha Mapinduzi, sio dhima ya mama. Mama amelenga tasnia ya filamu ambayo tuko sisi wote bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo hakuna mahali mama hapa analeta kampeni.
Sawa sawa Jimmy, by the way mimi nilipenda kufahamu endapo wewe ukiwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakaochaguliwa kwenda kwenye tour hiyo ya Mama Royal Tour kwa ajili ya kuitangaza filamu ya tasnia ya filamu nchini Tanzania, tuambie wewe binafsi ni kitu gani ambacho pengine utakifanya na itakuwa kama fundisho na funzo wengine ili watakapopata nafasi wasije wakachezea.
Nitakuwa bize sana kwanza. Mimi kama nitaenda hiyo safari nitakuwa bize sana huko kuhakikisha nagundua wenzetu wanatuzidi nini, ili tujue. Unajua, bahati nzuri mimi najua tulikotoka na hii tasnia tulipo, na angalau sasa naanza kujifunza tunakotakiwa kuelekea, na ndicho mama anachokifanya. Kuna watu kwenye tasnia yetu hawajui tulikotoka, hawajui tulipo na hawawezi kujua tunaelekea wapi. Lakini mimi kwa miaka 23 niliyohudumu kwenye hii tasnia ninaelewa angalau tulitoka wapi, tuko wapi, najua tunatakiwa kwenda wapi, lakini vipi tutafika ndicho hiki ambacho mama amekileta. Kwa hiyo mimi kama nitapata fursa ya kwenda, kwanza nitajifunza ni kwa namna gani naweza kusaidia tasnia ya filamu Tanzania kukua, kupiga hatua. Wenzetu wanafanya nini? Wanazingatiaje tamaduni zao? Ili mimi ni pesti nione tamaduni zetu tutazingatia vipi. Matumizi yao ya lugha yakoje? Sisi lugha yetu inawezaje kutusaidia kwenda mbele? Kwa sababu unajua kumekuwa na dhana, watu wanadhani ukiwa mwigizaji unatakiwa unaongea Kiingereza. No, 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 no. Kiingereza ni lugha tu. Ukienda Bollywood leo watu wanaigiza kwa Kihindi. Hakuna mtu anaongea Kiingereza, watu wanaongea Kihindi na wamefanya vizuri kwenye soko la filamu duniani. Ukienda China watu wanaigiza kwa Kichina. Kwa hiyo wa Korea wanaigiza Kikorea. Sisi wa Tanzania ndio unakuwa na filamu yako, badala ya kuita karibu Tandale unaita I think I am in Tandale. Haya ni mambo ya kipuuzi ambayo tunatakiwa kujifunza kwa wenzetu. Kwa nini mtu ameweza kwa Kikorea kuifikia dunia? Kwa nini sisi tusiifikie dunia kwa Kiswahili? Je, tunatakiwa kufanya nini? Tushirikishe Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, tushirikishe wakufunzi wakubwa kama wakina Joram Nkumbi, watufundishe Kiswahili kizuri, ili kwa Kiswahili hicho tuone ni namna gani tunaweza kufikia malengo.
Sawa, kumekuwa pia na lawama kwa wasanii wenzenu wa filamu. Kuna baadhi wanasema mnawabagua sana kwenye haya matukio, mnachaguana wenyewe. Hiyo haiwezi kawa sababu ya kuwavunjeni nguvu kwenye harakati zenu?
Kama tukio lipi? Kwa sababu hili la huku kwenda Ulaya na mama wanachagua serikali. Sasa sisi tutakuchagua aje wewe na safari ni ya serikali? Huo si ndio wenda wazimu nao usema? Aise, ngoja nikwambie kitu, lawama haziepukiki kila mahali. Wewe ukienda jeshini leo ambako kuna vingola, kuna mabomu ya kung'ata na unasikia kuna mwanajeshi kampa mimba mwanajeshi mwenzake. Lawama kila mahali zipo. Huwezi kuziepuka. Hata pale Manara TV mlipo pana lawama. Nenda pale Kalima Story umsikie Roja anavyomlaumu mwenzake. Kwa hiyo kila mahali kuna lawama. Lawama ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, hasa kwenye riziki. Kwa sababu hii sisi tunaigiza, lakini uigizaji ni sehemu ya kutafutia riziki. Utakutana tu na mtu ambaye yani yeye anaona kwa sababu yeye hapati mkate sawa sawa na wewe, atakutafutia tu lawama. Kama leo tumeita watu wote waje kwenye press ya kusema mama asante. Tumetuma kwenye magrupu yao yote ya wasanii. Umeona waliokuja wamekuja. Sasa mtu ulitaka umheshimu vipi? Yaani anakulaumu kwa lipi? Mimi nafikiri tupuuze hayo mambo mengine. Jambo la msingi ni kwamba mama ameamua kuhuisha tasnia ya filamu. Tunakwenda kujifunza, watakao kwenda sisi tutawabariki. Tutawabariki na hatutakubali mpuuzi yoyote ahoji kwa nini fulani amekwenda. Tutakufukuza kwenye hii tasnia yetu ukaigize na bibi yako kwenu huko. Tutakufukuza tu. Kwa sababu mamlaka ya kukufanya usiigize sisi kwa taasisi yetu tunayo. Na mimi ni kiongozi. Kwa tutakuondoa tu bana, wewe hutufai, kaa kule. Hatutaki migogoro. Mama anataka kutuvusha. Anayetaka kugombana na sisi ama na tamko la mama atagombana na hii tasnia. Yes.